Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kama mnavyofahamu, Ofisi ya Madini Kahama inajishughulisha na utoaji wa leseni za wachimbaji wadogo, usimamizi wa sekta ya madini kwa wachimbaji wakubwa, wadogo na wakati, ukusanyaji wa mapato, pamoja na kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kutoa elimu katika masuala ya sheria ya madini pamoja na utunzaji wa mazingira na ukusanyaji wa kodi mbalimbali za serikali. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Ofisi ya Madini Kahama kwanza imeweza kuongeza kiwango cha mapato. Maana kila mwaka mapato huwa yana bajeti zinaongezeka, lakini kila bajeti ikiongezeka tunaongeza. Kwa mfano, kwa mwaka tu wa fedha huu kwa miezi 9 mpaka sasa, Ofisi ya Madini Kahama imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 82, sawa na asilimia 83 kwa miezi 9 mpaka kufikia leo. Hii inaonyesha jinsi gani usimamizi na maelekezo mbalimbali ya serikali kupitia Waziri wa Madini, Katibu Mtendaji Tume ya Madini, ambayo amekuwa yakisimamiwa kwenye Ofisi ya Madini Kahama. Na tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwa kushirikiana na halmashauri, watu wa NEMC, Jeshi la Zimamoto, wenzetu wa TRA, kwa ajili tu watu kulipa kodi za serikali. Kwa mfano, tuna VAT leaching nyingi sana zaidi ya 200 hapa. Tumeweza kutoa elimu mbalimbali na kuwapa utaratibu wa kulipa kodi kwa makubaliano, kama vile Mheshimiwa Rais na waziri anapokuwa wanaelekeza kwamba tufanye kazi kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaita, tukikaa nao kikao ili walipe kodi, na kwa muda wa miezi miwili mitatu sasa hivi jumla karibia dola 100,000 zimelipwa kutoka kwa watu kwa makubaliano yale. Kwa wale wakaidi basi tunatumia tu sheria, tunamuita, tunamwambia bwana, tunaomba tu tusaidie tuweze kulipa kodi ya serikali. Lakini mafanikio haya hayaji hivi hivi tu, yanakuja kutokana na sera nzuri zilizowekwa na Wizara ya Madini na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza kwa ajili ya kukusanya kodi za serikali, ambayo ilani inataka tutoe ushirikishwaji wa wananchi kwenye kila shughuli ya madini. Kwa halmashauri au kwa mkoa wa kimadini Kahama upo na halmashauri 3. Halmashauri hizo ni Msalala, halmashauri ya Kahama pamoja na Ushetu. Kwa katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kufanikiwa kutenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Msalala kuna leseni mbili kubwa za utafiti zilikuwa ziko pale, wachimbaji wadogo waliomba, likatolewa gazeti la serikali, yale maeneo yakatengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na kwa sasa kuna baadhi ya leseni zimeshatolewa. Hapa Kahama kuna eneo la Mwime, tayari leseni kwa wachimbaji wadogo zinatolewa. Ukienda Msalala tumetoa, hata juzi mwezi huu tumetoa tangazo ambalo serikali hii sikivu tena ilitoa maelekezo kwa kutumia GN, yakatangazwa maeneo matatu mapya. Moja lilikuwa Mabomba, moja lilikuwa Msalala, mawili Msalala. Yale maeneo yalitolewa matangazo, watu wakaomba, wananchi mbalimbali wakajaza, na juzi hapa kwenye tarehe 17 tukatoa tangazo, wale wamepata, kwa wamepewa tangazo siku 14 ili wajaze wapewe leseni zao, na tangazo limesema kabisa yule ambaye hajapata naye aje achukue. Kwa fursa zimeanza kuongezeka. Na kwa maelezo haya pia naomba na wengine ambao wanahitaji kuwekeza katika madini kwa upande wa mkoa wa kimadini Kahama, basi waje, maeneo bado yapo, waje tu ofisini watajaza fomu kwa sababu yale maeneo yapo, yalitengwa kwa ajili yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kwenye hili kupitia Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Antony Mavunde na vision yake ya 2030 ambayo inataka inasema maisha ni utajiri, madini maisha ni utajiri.